Jambo na karibu katika taarifa ya habari usiku huu wa leo. Kabla ya kwenda kutazama taarifa ya habari kiundani, tutazame machache usiku huu ambayo tumekuandalia. Na katika habari za kitaifa, mke wa rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi amehakikishia vijana kwamba ataendelea kuunga mkono katika kusukuma mbele maendeleo endelevu. Kimataifa, WHO yakataza baadhi ya matukio ya msimu wa sikukuu kusitishwa kuhofia Omicron. Jina langu ni Mwikalo Umari, karibu tukianza na habari za kitaifa. Mke wa rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi amehakikishia vijana kwamba ataendelea kuunga mkono katika kusukuma mbele maendeleo endelevu. Tupate undani wa taarifa hii na mwandishi wetu.
Mama Mariam Mwinyi amesema hayo leo wakati akitoa salamu zake kwa njia ya mtandao katika mkutano wa vijana kivuli wa Umoja wa Mataifa Zanzibar wa siku 4 unaofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni, Zanzibar. Katika salamu zake hizo, Mama Mariam Mwinyi amesema kuwa milango ya ofisi yake iko wazi na kuwanasihi vijana kutoa mawazo dhidi ya vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake.
Milango ya ofisi yangu ipo wazi. Nitaungana nanyi kusukuma mbele maendeleo ya vijana, wanawake na watoto. Na kukaribisheni, karibuni sana.
Aidha, ameeleza kwamba maamuzi ya kukusanyika vijana pamoja na kujadili masuala mbalimbali kwa ajili ya maendeleo yao ya taifa ni jambo muhimu.
Maamuzi ya kukusanyika vijana pamoja na kujadili masuala mbalimbali kwa ajili ya maendeleo yenu na taifa lenu ni jambo muhimu. Hakika mmefanya jambo kubwa sana linalostahili pongezi. Hongereni sana. Nimevutiwa na kauli mbiu yenu isemayo fursa na uwekezaji wa vijana katika uchumi wa bluu. Ni matumaini yangu kuwa mtajadili masuala muhimu yenye kuhusu sera ya uchumi wa bluu, mchango wa vijana katika kushiriki uchumi huo na kuyaweka pamoja mawazo yenu kwa lengo la kuishauri serikali.
Mkutano huo wa vijana kivuli wa Umoja wa Mataifa Zanzibar unaongozwa kwa kauli mbiu isemayo fursa na uwekezaji wa vijana katika uchumi wa bluu.
Ni taarifa njema kwa vijana huko visiwani Zanzibar. Moja kwa moja tuelekee mkoani Arusha. Kikosi cha usalama barabarani kimefanya operation ya mabasi yaendayo mikoani. Tupate ukweli wa taarifa hii.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha ametoa maelekezo kwa abiria, madereva, makonda na wasimamizi wa magari kuzingatia sheria za usalama barabarani hasa katika kipindi hiki cha sikukuu, pamoja na makonda kuelezea abiria wao kuepuka kupokea vitu vya kula, kwani wengi wao huweka madawa ya kulevya.